Wewe yuko humo ndani yako. Hiyo siku ilikuwa ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayasema haya kwa sababu yametendeka, ili na wewe ujue. Sasa kulikuwa na jambo hilo lilikuwa likifanyika, au tumkaribishe mhusika atuambie, ili ujue kwamba hii ni vita, na shetani hafanyaji kwa watu ambao hawana nyota. Yaani wanafanya jambo hilo, kuna kitu kikubwa amekiona kwa yule mtu. Hafanyi tu kwa mtu wa ovyo. Mtu wa ovyo ana faida gani? Mtu ambaye ana kitu, kwa hiyo anajaribu kufanya hivi ili akifunge hicho au ili aibe hicho. Ndio maana unakuta baadhi yetu wa shetani walio na mikataba ya kuchukua nyota au kusafisha vitu vyao kwa uzinzi, wana bidii sana. Wapo hawatafuti mtu yeyote, wanatafuta mtu ambaye ana kitu. Hiyo ni vita, nayo ni ya kiroho, sio ya kulazia macho. Ugotorwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kukataa. Sema nakataa. Au hayupo au yuko nje, anatuambia yeye mwenyewe yuko hapa. Sasa ile ni vigumu kuja kuniambia mpaka Mungu alipofunua. Na Mungu alifunua kwa sababu ana matumizi naye. Wewe kama Mungu hana matumizi na wewe utaendelea kutafunwa. Subirie neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ninamshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kipindi cha nyuma hapa nilikuwa na tatizo la kuzini kwenye ndoto. Nilikuwa nikilala usiku ninaota ninazini na babu yangu.
Naona shetani anaweza akachukua hata sura ya mchungaji. Wewe ukaamka umemkodolea mchungaji. Yeye mchungaji. Mchungaji huyo hangine namna gani?
Na
Sasa yeye kwa sura anaweza kumuona babu, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kingine. Haya, endelea.
nilikuwa nikimaliza kufanya hivyo, ile hamu ya kuwa na mume wangu inakuwa haipo. Yaani asijaribu hata kunisogelea. Na akinisogelea atauona moto wake.
Yaani anapelekewa moto makofi, yaani anaenda yule mdogo. Haya, ukakae mpendwa wewe. Na wewe utawasaidia wengine pia kwenye huduma. Hivi unafikiri jambo kama hilo ni rahisi kuja kulisema? Bwana Pastor, ni rahisi wewe kuja kuniambia? Ni vigumu sana. Mtu anaweza kuwa anakufa tu na tai shingoni kama padri. Huku babu yeye anakula maisha. Vita ya mababu hiyo. Wizukulu ngeone ule utani utani.